Hii ni Mitsubishi Fuso Fighter. Hii ni gari yenye inatumia pressure, ndio kila kitu yake inatumia pressure, brakes na gears inatumia pressure. Sasa ukigurumisha, kitu ya kwanza unastahili kwanza ujue kabla huja engage gear, uangalie kama iko na pressure. Hii ndio gauge yake ya pressure. Ikifika hapa, hii kastiki ikipita hapa kwa red, inastahili ikiwa chini ya red, sasa inakuon, hata inapiga alarm, inakuonyesha kuwa bado haijajaza pressure. Hii ni gauge ya mafuta, hii ni ya maji, ni ya temperature, na hii ni ya RPM, ni speedometer.
On your right.
On my right hapa kuna hii switch, hii ni ya mataa. Ukiweka hivyo ama parking, umeweka parking. Ukiweka hivi umeweka sasa, umewasha mataa. Sasa ukitaka kuweka full light unateremsha, ukipandisha unaweka dim. Hii ndio switch yake. Alafu sasa mbele ni indicator.
Weka.
Ukiweka indicator pande hiyo unaweka indicator ya left. Ukirudisha huku mwisho unaweka ya right. Alafu sasa hapa katikati umezima. Hii pande ya left, hii switch yenye iko hapa ni ya maji, maji ya wiper. Na sasa hii ni ya wiper. Ukiweka mara safari moja hivi umeweka wiper ya slow. Alafu hii ni high 2 na 3. Iko na kulingana na speed yenye unataka wiper ipige. Ukifinya hii juu hivi unaweka hazard.
Hazard.
Ndio unaona sasa inapiga hazard. Na alafu freno unafinya ya juu. Na alafu tena inakuwa na freno mbili. Kuna hii freno hii inafunga mpaka inafunga, kuna hii hewa ya kuingia inlet na outlet yote inafunga. Na hii huwa haitumii wakati umeweka hii inafunga kabisa. Lakini hii wakati unaweka hivi unaweka, inaweza kuwa umeweka on, lakini ukikanyanga mafuta, ukiwacha mafuta inaingia ikiwa tu on hivi. Yaani inakuwa ni kama iko auto. Ukikanyanga clutch kidogo inakata, ukiwachilia inafunga. Sasa lakini ikikuwa hivyo haiwezi funga, lakini wakati unatumia hii sasa, hii inafunga kabisa, haiwezi tumia kitu yoyote mpaka uweke off. Ukiweka hivi mpaka ifunge, mpaka uweke hivi ndio nini. Kuna hii ingine, hii ni radio na hii ni ya air condition.
Pesa tu.
Air condition hapa unaweka, hii ni ya kupiga hewa, hii ni ya temperature, kama unataka joto, kama unataka baridi. Hii nayo ni horn. Wakati inapiga horn unatumia hii. Hii ni horn. Nayo handbrake yake sio ya pressure, ni ya cable, ni ya kuvuta tu. Ukivuta imeshika. Wakati unataka kutoa unafinya hii button. Unaifinya. Ukiifinya sasa ndio unateremsha, unatoa handbrake. Iko na gia 7. Hii fighter inakuwa na gia 7. Inakuwa na za gia ya kwanza ya kwenda mbele inakuwa na namba 1 mpaka namba 6. Reverse na alafu sasa iko na reverse. Na gia zake zinatoka left zikienda right. Yaani gia tuseme ya reverse inafinya huko mwisho kabisa, alafu na engage unasukuma, hiyo ndio unaipeleka mbele, hiyo ndio ya reverse. Gia ya namba 1 unarudisha nyuma, ikiwa tu hapo tu kwa reverse unarudisha nyuma. Sasa gia ya reverse na namba 1 ziko katika line moja, mbele na nyuma.
Gia namba.
Mbele ni reverse, nyuma ni namba 1. Ukitoka namba 1 unarudi sasa unaweka namba 2. Namba 2, alafu 3, 4, 4 unapeleka hivi, 5, sasa 6 unalalisha kabisa huko. Unaisukuma mbele. Unailalisha mwisho kabisa alafu unasukuma mbele. Hiyo ni namba 6. Sasa iko na gia 6 za kwenda mbele, lakini moja ni ya reverse. Sasa ya 7 ni ya reverse. Sasa hiyo ni ndivyo Gari aina ya Fuso Fighter inakuwaga.
Kitu gani dereva lazima azingatie hii gari kama imebeba ama kuiendesha ndo idumu?
Sasa kitu moja katika kuendesha hii gari inastahili kwanza ujue kabla utoke, uangalie sana pressure, uangalie sana kwa dashboard. Ukikosea mambo na pressure, hiyo gari haiwezi shika, na hakuna siku hii pressure ikikuwa chini hakuna vile inaweza shika brake. Hata honi yenyewe haiwezi piga kwa sababu inatumia pressure, na ni gari yenye inatumia hydraulic. Vitu zake zote ni soft, hata gear, clutch na nini yote inatumia pressure. Sasa wakati inaisha pressure, ujue hiyo gari inaweza kukuangusha. Hiyo ndio kitu ya kwanza tu unastahili ujue kabla uamushe hii gari. Sasa inakuwa kama mkokoteni wakati imeisha pressure.
Umebeba huko kwa mteremko unafanya aje?
Sasa kama umebeba huko kwa mteremko, unaangalia hiyo mteremko kama ni mteremko kali kabisa. Sasa unastahili uweke gia yenye ni mzito, alafu sasa una apply freno, unaenda ukiipunguza, ukiikata na freno. Sasa unabembeleza freno na brake ndio pressure isiishe haraka. Sababu ukikanyanga brake sana, ukanyange mara mingi mara mingi, pressure nayo inaenda ikiteremka, huenda sasa itaisha kabla wewe umalize hiyo mteremko yako. Sasa unaenda ukibembeleza na freno. Freno huwa inafunga engine.